Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Tessy Chocolate. Sasa mambo yamekuwa mazito kama ambavyo nilikufahamisha katika story iliyopita kwamba Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa kutoka kimapenzi na mwanadada Tessy Chocolate ambaye huyu ni mzazi mwenzake na Aslay. Sasa baada ya story zile kutokea, yamekuja kuibuka mapya sana. Tena haya mapya ni mazito ambayo kila mmoja wetu hakutarajia kama yangeweza kutokea kulingana vile ambavyo tunafahamishwa na watu wa karibu kabisa na Tessy Chocolate, lakini pia na watu wa karibu na Diamond Platnumz kwamba Tessy ni mjamzito, ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Kitendo ambacho baadhi ya watu wamesema kwamba ha, Tessy naye sasa ni nini waga kinawawasha mpaka mnakuwa hivyo? Ni kwamba Diamond Platnumz ni tofauti na watu wengine waliopo duniani, au ni ile femu alionayo, utajiri alionao unawafanya baadhi ya wanawake akili zenu zinakuwa zimesimama, hazisikii la mwadhini wala la mnadi swala. Mambo ni mengi kama ambavyo unajua, lakini muda hautoshi. Nikujuze tu kwamba Tessy Chocolate ni mzazi mwenzake na Aslay, walijaliwa kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Moza. Lakini pia kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz ni baba wa watoto watano, watoto wanne ambao tunawafahamu, wawili wa Zari, mmoja wa Hamisa, mmoja wa Tanasha, na huyo mmoja Diamond Platnumz anasema alimzaa miaka ya nyuma huko alikuwa akiishi Pasiansi jijini Mwanza, lakini mama yake alimpeleka Japan na mpaka leo Diamond Platnumz hajawahi kumuona. Kwa hiyo Diamond Platnumz anatarajia kupata mtoto wa sita na atakuwa watano katika wale ambao watakuwa wanafahamika. Kwa hiyo huyu wa Tessy anakuja kuongezeka katika listi. Imekuwaje mpaka stories zimekuwa hivi? Kama ambavyo unakumbuka nilikujuza kwamba watu wengi sana walikuwa shocked kuona Tessy Chocolate amekuwa miongoni mwa ile listi ya watu ambao walikuwa wanaenda katika ile miaka 10 ya Diamond Platnumz pale Mwanga Ujiji mkoani Kigoma. Kila mmoja akawa anajiuliza inakuwaje tena Tessy ukaribu na Diamond Platnumz wameanza lini? Wengine wakawa wanaunganisha dot kwamba labda kwa sababu ya Irene Uwoya yuko karibu na Diamond Platnumz, lakini pia Irene yuko karibu na Tessy, ndio maana imekuwa hivyo. Lakini kumbe Tessy naye pia ameongezeka katika ile list ya side chick wa Diamond Platnumz. Da, watu wanasema kwamba sasa mbona mambo yanakuwa mazito tena jamani, mbona inakuwa hivi? Mtu kama Tessy tena ameshapata mtoto na Aslay. Sawa, wameachana, kila mmoja na maisha yake, lakini ukuwa ni wakati wa Tessy kukaa akatafuta maisha yake vizuri. Haya mambo tena kwenda kujiingiza kwa mtu ambaye kila mmoja amekuwa akimzungumzia kwa namna yake, na tayari Diamond Platnumz ameshakuwa na Tanasha, ana maisha yake na ameshasema na mipango mikubwa na Tanasha. Wewe kama Tessy umeshasikia hivyo, kwa nini unaamua kwenda tena? Mambo yamekuwa mengi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Tessy Chocolate, yeye aliweza kwanza kubadilisha katika biography yake pale, akaweza kuandika jina ambalo liliweza kushangaza watu wengi, na kila mmoja akawa anazungumza kwa upande wake kusema kwamba nini kinaendelea, kwa nini Tessy ameamua kubadilisha biography yake na kuandika hivi. Ni kwamba ameamua kujiingiza moja kwa moja katika familia ya Diamond Platnumz au imekuwaje? Kwa sababu kupitia Instagram page yake ambayo jina lake anatumia @TessyChocolate, ila pale chini kwenye biography yake akaandika Tessy Abdul, CEO wa Tessy Touch, lakini pia akaweka ile namba ya kufanya booking kama unataka kufanya makeup katika ile saluni yake, lakini pia akaweka pale location ya namna ambavyo anapatikana at Sinza Kumekucha, akaweka na ile link ya YouTube channel yake ambayo unaweza kwenda kuangalia watu mbalimbali ambao amewafanyia makeup. Watu wakasema kwamba Tessy Abdul, Diamond Platnumz tunafahamu kwamba anaitwa Nasibu Abdul Juma. Sasa na Tessy imekuwaje hivyo? Kwa baada ya kuandika vile, stories zikawa nyingi, mambo mengi sana yakaweza kuzungumzika katika mitandao. Siku za nyuma hapo Tessy yeye kama vile alijifanya kama hataki kumjua sana Diamond Platnumz, lakini taarifa zinasema kwamba katika ile safari ya kwenda Kigoma mambo mengi sana yalitokea, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo wale watu ambao walienda Kigoma waliviona ni ukaribu uliopitiliza kati ya Diamond Platnumz na Tessy Chocolate, na baadhi ya watu wakaanza kuunganisha doti, wakasema kwamba kumbe mambo yalianza toka zamani, ni vile tu watu tulikuwa hatujui, ila tulikuja kumuona katika safari ya kwenda Kigoma. Sema kaka Mtambo, kaka Chibu shikamoo. Kama Tanasha alikuwa ndani ya treni alafu watu wakaona ukaribu wa Tessy na Diamond umezidi, Tanasha alikuwa wapi muda huo? Sema ndio muda wa kupigwa matukio kwa Tanasha, kwa hiyo yote heri, ajipange tu, mengi yatatokea. Sasa kuna ndugu yetu mmoja yeye alikuja kama vile kumwandikia Tessy na kumuonya, kumpa onyo, kumwambia Tessy, mbona kama vile we ni mtu ambaye unaonekana uko timamu, Umewezaje kwanza? Ina maana humjui Diamond Platnumz vizuri. Amemzalisha Zari watoto wawili amemwacha, amemzalisha Hamisa, Tanasha huyo ana mtoto. Mambo Kenya ameshaibuka mengi tena. Leo hii wewe tena umejidumbukiza na umekubalije kwanza? Alikuwa ni kama vile anamchana Tessy, akamwandikia kwamba dada, ungeacha mashauzi utulize kipapa chako na hiyo mimba bora utoe. Mondi is using you kama revenge kwa Jembeni Jembe. You are not his type kabisa. Wewe una mwili wa kuzeeka kama Zari. Sema Zari amefanya liposuction, kakata nyamanyama, wewe mwenzetu una nyamanyama. Mtoto mmoja tu ushakaa kama jimama la mujini. You know you are pressed, Tessy. You are just one of his side chick. Actually kwa line waweza kuwa side chick nambari 13, hata top 10 ya side chick hauko. Hizo mbwembwe haki utamiss Aslay, japo hakuwa na pesa ila alikupenda sana. Dada unatumika na kuonekana cheap. Angalia kina Tunda na uzuri wao, nani anawapa heshima? Sit your bum bum down and stay low key. Da umeletwa na basi la Mwanza Coach. Dia tulia. Ilikuwa ni kama caption ya mdau ambapo alikuwa akimpa, kama vile tunasema alikuwa akimpa shit Tessy, akimwambia kwamba unajua wewe umeamua kwenda hapo kuwa kama side chick, lakini hata katika ile list ya ma side chick unaweza kuwa kama namba 13 hivi, ile hata namba 10 huingii, kwa sababu kuna watu ni visu, alafu kuna watu ambao wameshazoea. Wewe kwanza, akamwambia kwanza wewe mtu mwenyewe una manyamanyama, umejifungua mtoto mmoja tu, lakini nyama uzembe zimetight kweli kweli, upo kama Zari, ingawa mwenzako Zari alienda kukata nyama nyama, inakuaje? Alafu wewe sio type ya Diamond Platnumz. Diamond type zake ni kama kina Hamisa, mabinti fulani hivi wa kindakindaki wenye wembamba wao wa kushiba. Wewe tena vipi? Umeona eh? Lakini pia kuna mstari mmoja ambao alimwambia kwamba Mondi is using you kama revenge kwa Jembeni Jembe. You are not his type kabisa. Hii ya kusema kwamba Mondi anamtumia kama vile kulipiza kisasi kwa Jembeni Jembe ni kama ambavyo unafahamu Dr. Sebastian Ndege maarufu kama Dr. Jembeni Jembe ambaye ni meneja wa Harmonize alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz, lakini walitofautiana baada ya Harmonize kutoka Wasafi na kwenda kusimamiwa na Dr. Jembeni Jembe, hali ya kuwa Jembeni Jembe alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Harmonize. Na kama ambavyo unafahamu Harmonize ameondoka Wasafi pasi na kuwa na makubaliano mazuri, kwa namna ambavyo inaonekana, ingawa waga wanasema kuna makubaliano mazuri, like wasingeweza kumtoza kiasi chote kile cha pesa. Sasa Dr. Sebastian Ndege mwaka 2018 alikuwa katika mahusiano na Tessy Chocolate. Walikaa kwa muda, kama hakuwa muda mrefu sana kama kufika mwaka, hapana, lakini walikuwa na mahusiano. Kwa hiyo wamekaa kwenye mahusiano hivyo, stories zao zikaanza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tessy akaenda Mwanza kwenye ile Miss Lake Zone, kwa sababu Dr. Seba amekuwa na kibali cha kuandaa Miss Lake Zone kwa miaka kadhaa huko nyuma katika jiji la Mwanza, ambapo amekuwa akifanyia Mwanza pale, kama ambavyo unajua ana radio yake, lakini pia inakuwa ana run kanda ya ziwa nzima. Kwa hiyo akaa amefanya ile Miss Lake Zone mwaka 2018. Tessy akaenda Mwanza na kuambia alikuwa na kina Juma Lokole, kina Irene Uwoya, watu wakasema Tessy amekuaje hadi anaenda Mwanza, nani anamkaribisha? Lakini mwisho siku stories kaja kuwa kubwa sana, ikafahamika kwamba yupo katika mahusiano na Dr. Sebastian Ndege. Walienda katika mahusiano haya, hatimaye mwisho siku wakaja wakaachana. Kwa hiyo ndo maana akasema kwamba Chibu anamtumia Tessy kama vile kufanya revenge, kumlipiza kisasi kwa Dr. Seba kwamba wewe umemchukua Harmonize, mimi napiga demu wako sasa, afu tuone utafanyaje, tuone utafanyaje, tuone utanifanya nini. Mwisho siku maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo akawa ameposti vile na kusema kwamba yani Tessy kama ana akili angejituliza tu, kwa sababu si type ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anamtumia kulipiza kisasi. Lakini haikuishia hapo, kuna mtu mwingine akaja akamposti Tessy na akamwambia kwamba ila wanawake tuna tabu kweli, unamtoroka mwanaume ambaye anakupenda ndio unaninani hovyo. Tessy tuliza nani, Tessy tuliza nani mama, maana yake wewe sio type ya domo kama ilivyosemwa before. Atakutumia na ata it won't be for long. Heri hata wenye ni forever side chick, wewe utakuwa a minute side chick. Maana yake mwili wako unasema mimi ni jimama, you can't be a chick. Akawa anamwambia kwamba Tessy atulie tu, kwa sababu mwisho siku Diamond Platnumz atamtumia, alafu hapatakuwa na faida yoyote. Na akamwambia kwamba kama ambavyo imekuwa ikisemwa, yani unajua huwezi ukawa umemwacha Aslay, mwanaume ambaye alikuwa anakupenda sana, amekufanya umepata umaarufu. Sawa, kuna sababu ambazo zilisababisha mkaachana, lakini usingeweza kumwacha Aslay alafu mwisho siku unaenda kwenda kudate na Diamond Platnumz. Ni kweli mko mmeshaachana nyuma na lazima uwe na mahusiano mengine kwa sababu ni muda sasa, lakini bora ungeenda kwa watu wengine, si kwa nani tena kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika. Akagusia ni bora hata yule mtu ambaye ni side chick forever, na hapo alikuwa anamzungumzia Hamisa kwa sababu Hamisa tumeambiwa ni kipozeo cha Diamond forever, na juzi Hamisa alisema kwamba yeye hamtamani Diamond Platnumz, hamtamani mwanaume yote ambaye yupo kwa mtu mwingine, ana maisha yake na yupo single kabisa. Lakini mwisho siku watu ambao wanasema kwamba Hamisa ni side chick forever, Diamond Platnumz, na ndio maana akamwambia kwamba bora wale wa side chick forever kuliko wewe ambaye utakuwa unatumika kwa dakika, mwisho wa siku unabwagwa kwa sababu tayari mwili wako hauendani na type za Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwisho wa siku ni bora ukatoa huo ujauzito na maisha mengine yakaendelea. Kila kutoa ujauzito watu wakasema kwamba mwacheni azae, kama ana mtoto mwacheni aongeze list. Ingawa watu wakasema kwamba kama ni kweli Tessy ni mjamzito, basi Diamond Platnumz atakuwa amevunja rekodi kuwa msanii wa kwanza kuwa na watoto wengi akiwepo na Alikiba. Umeona eh? Ndio maana nikasema akiwepo na Alikiba kwa sababu Alikiba pia naye ana watoto. Kwa watu wakasema kwamba da, ila Tessy kwa hili hapana, umevunja rekodi kwa hili. Kila mmoja kaa na comment hivyo, kila mmoja kaa na comment hivyo. Sasa hebu tupe comment yako upande wako, unamshauri kitu gani Tessy Chocolate? Unamshauri kitu gani Diamond Platnumz katika haya mahusiano yao mapya walioanzisha? Lakini pia kama ni kweli Tessy atakuwa mjamzito, unaweza kukosa la kuongea eti, kwa sababu unaweza kujifikiria kwamba useme kitu gani ambacho kinaweza kikarelate na kile ambacho kinaendelea, lakini mwisho siku maneno yanaisha ise. Bwana bwana, wacha tuone itakuwaje siku za mbeleni, lakini yote ni heri. Ndio story ambayo nilikuwa nimekusogezea inamuhusu mwanadada Tessy Chocolate pamoja na Diamond Platnumz, na taarifa zinasema kwamba Tessy ni mjamzito. Kwa hiyo tarajie kuitwa mashangazi, maanko, ba mdogo, mjitarajie huko. Shangazi Esma kama namuona, na sasa hivi amekuwa Bennett sana na Tessy, hata ukaribu wao haujulikani pia tena ulitokea wapi, kwa sababu wamekuwa wakipostiana, piga kelele kwa Tessy yake, piga kelele kwa Esma yake. Sasa bwana, utasikia piga kelele kwa wifi yake, piga kelele Tanasha anarudi kwao Kenya eh. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.